Hapa ninapozungumza sasa hivi, kama unavyoona, hapa ni eneo ambalo zimejengwa nyumba za askari 13, na hii ni kutokana na awali, kama unakumbuka, tuliripoti taarifa, nyumba hizi ziliungua moto na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau wengine waliweza kuchangia kiasi cha fedha katika kuhakikisha kwamba nyumba hizi zinajengwa. Na Aprili 7 mwaka huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ni miongoni mwa nyumba ambayo atakayozindua hapa Arusha.
Siku ya tarehe 7 mwezi wa 4, siku ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, kutakuwa na ufunguzi wa nyumba za jeshi la polisi zilizojengwa hapa katika kituo kikuu cha jeshi la polisi cha Arusha, na pia kutakuwa na maonyesho ya utendaji kazi wa jeshi la polisi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume hapa jijini Arusha. Mgeni rasmi katika sherehe za ufunguzi pamoja na maonyesho ya utendaji kazi wa jeshi la polisi atakuwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo wote tunawakaribisha mjitokeze kwa wingi wenu ili mje mjionee sherehe za ufunguzi pamoja na utendaji kazi wa jeshi la polisi. Karibuni sana. Hivyo Mheshimiwa Rais aliweza kujitolea yeye mwenyewe kutoa fedha na kusababisha ujenzi wa nyumba hizo. Pia wadau mbalimbali waliweza kujitokeza chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, kuweza kuhamasisha wadau mbalimbali kujitokeza na hatimaye kufanikisha ujenzi wa nyumba hizo. Tarehe 26 ambayo bado ni ya kufikirika. Jeshi la polisi linafanya kazi kila siku na litaendelea kuhudumia wananchi wake. Maonyesho hayo yanalenga tu kuwaonyesha wananchi jinsi ya uimara wa jeshi lao na jinsi tunavyojiandaa kuwahudumia kila siku kwa matukio yote ambayo yanatokea ama yanajitokeza. Sisi jeshi la polisi tumeajiriwa ili kutoa huduma bora na ya kisasa ambayo inaenenda na wakati.